Yes, now back to Dr. will be the last. The media has to do something because they help us promote the country. Very brief, half a second. And please, my dear presenters.
Habari za mchana.
Karibu.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, ni mwandishi wa habari za uhifadhi na utalii. Nina online yangu inaitwa Kadoshi TV na ndiye mtendaji mkuu wa TV hiyo ya mtandao. Swali langu linakwenda kwa DG wa TTB, na kwa vile waziri yuko hapa, nadhani inaweza ikawa na mashiko zaidi. Tunaongelea mambo haya ya fursa zote za uwekezaji pamoja na kuvinadi vivutio vya utalii vinavyopatikana Tanzania kwa maana ya mainland pamoja na Zanzibar. Lakini ikumbuke kwamba daraja muhimu la kuyasema haya vizuri na kwa nafasi ni watu wa media. Sasa nilikuwa na ombi, sisi wengine tumejaribu kuanza anza. Mimi naandika uhifadhi na utalii tu basi. Nilikuwa natamani TTB kwa kushirikiana na wizara ipate watu ambao wameshajaribu jaribu, waandishi wa habari, iwape coaching, professional coaching ya kuyasema haya mambo, na pengine mijadala kama hii inaweza ikawa rahisi zaidi tunapokwenda huko nje au tunapokuwa hapa hapa tukiyasema haya mambo in details na very professional. Sasa wizara ilitizame hili kama inaweza ikafanya training za kimataifa na kitaifa kutujengea uwezo zaidi kama waandishi wa habari. Otherwise, thank you very much for this opportunity, na nina imani ombi langu litafanyiwa kazi. Asante sana.
General TTB, you had two small ones. What are you doing? Or what are the plans to building the capacity of the media to promote tourism, but again, Dar es Salaam to be a tourism hotspot? Karibu.
Thank you. The person who has asked me a question has preempted me. Actually, it's one strategy to do educational sort of tour or training for those strategic tourism journalists, so that first, hello, we're really having issues with the reporters on how to report the tourism activities as well as statistics of this country. So it's an area which, as the Tanzania Tourism Board, working with the ministry to make sure we come up with a plan on how to assist our building capacity to the journalists, especially those focusing on tourism.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.